Akaiharibu na hiyo, mfukuzeni, wekeni mwingine afanye hiyo kazi. Mheshimiwa mwenyeji wetu, tumepita kukagua maeneo yaliyoathirika, na mimi niungane na Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa mawaziri waliotangulia kusema na wasemaji waliotangulia kutoa pole kwa wale wote walioathirika na tukio hili. Poleni sana. Tumekagua miundombinu, lakini tukio hili lina madhara ya upotevu wa maisha pia. Na kwenye upotevu wa maisha wapo na ambao hawakuhusika na hawakuwa na hatia. Kwenye imani yangu, damu ya mtu asiye na hatia kumwagika sio baraka. Na hili jambo lituelekeze Watanzania kwamba tunatakiwa tuangalie upya hatua zetu tunazochukua. Na ndio maana kwa ukubwa wa jambo hili, Mheshimiwa Rais ameunda tume. Na mimi niwaombe Watanzania, jambo hili alilofanya Mheshimiwa Rais sote tuliunge mkono. Ameunda tume ya Watanzania senior citizens, Watanzania wanaoheshimika, Watanzania wanaoheshimika wafuatilie kwa kina jambo hili. Tujue, ni vizuri tukajua undani wake wa jambo hili. Hili si jambo la kwenda kwa hisia tu, ni jambo kubwa, si jambo la kwenda kwa hisia. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametengeneza tume hiyo ya kuliangalia jambo hili. Na mimi niwaambieni Watanzania, kuna wakati tunasahau hadhi ya nchi yetu. Ndio maana mambo ya aina hii yanaweza yakatokea, na yakishatokea, na mambo ya aina hii yakitokea, tunachukulia kwa wepesi, tunayachukulia kwa wepesi. Jambo kubwa na gumu tunalichukulia kwa wepesi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye tume hii, tuwaunge mkono wajumbe walioteuliwa, tuwape ushirikiano ili jambo hili liweze kutupa undani wa tukio hili na jinsi lilivyofanyika na hatua stahiki za kuchukua. Hili si jambo dogo. Na kwenu nyie ambao hamjafuatilia fuatilia mienendo ya nchi nyingi za Kiafrika, mnaweza mkaliona jambo rahisi tu limetokea Tanzania, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka uchaguzi, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka vyama vya siasa. Mimi niwaambieni, mimi nimekuwa mtukutu wa kufuatilia mambo ya Pan-Africanism tangu harakati zile nimezifuatilia za mataifa, kuanzia yale yanapata uhuru na yalipopata uhuru na jinsi yalivyoenda. Fuatilieni. Niwaombe wa Tanzania tuwe makini, tuilinde nchi yetu. Vijana wa Kitanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Na niwaambie wana Dar es Salaam, Tanzania si mali ya serikali, wala Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Si mali ya vyama vya siasa wala si mali ya serikali, ni mali yenu wa Tanzania. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Nimefuatilia tukio na nimefuatilia hapa nilipopita. Ni ngumu kuamini kwamba hayo yametokea nchini kwetu, na baadhi ya watu wanachukulia kamviringo kadogo namna hiyo.
Ukisema hawa wamechoma tu miundombinu, miundombinu hii si mali ya serikali, inaitwa miundombinu ya umma. Hii si mali ya serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekaa pale hazina pale, nimekaa pale hazina mara mbili, mwanzo nikiwa naibu waziri na baadaye nimerudi nikiwa waziri. Hakuna fedha inaitwa hii ni fedha ya serikali, haipo. Fedha inayojenga barabara, hakuna fedha inaitwa ya serikali. Fedha inayojenga barabara hii ni fedha yenu wa Tanzania. Fedha inayojenga zahanati ni fedha yenu. Kila Mtanzania mpaka mtoto mchanga anachangia kwenye fedha ya barabara, anachangia fedha ya zahanati, anachangia fedha. Hata kile kinachoitwa kituo cha polisi si mali ya polisi, ni mali yenu wa Tanzania. Ukinunua shati, kuna sehemu ya fedha inaenda kujenga barabara. Kufuatana na bei unayopewa, unajibana, unajibana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Watanzania mimi ninaowafahamu, hakuna anayelipa kodi kwa sababu ana mapesa mengi, hata ametaka mengine aende serikalini ili ijenge barabara. Wanajibana. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili barabara hizi zijengwe. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili vituo vya afya vijengwe. Si pesa ya serikali. Na hata palipoharibika mtajinyima tena tukarekebisha. Muulizeni hata mkulima, ni mkulima yupi anaweza akalima shamba lake na akaenda akaliwasha moto mwenyewe? Si hali ya kawaida hii. Hii si hali ya kawaida. Hakuna fedha inaitwa fedha ya serikali. Fedha ni yenu wa Tanzania, ndio inayofanya maendeleo hayo. Sasa waangalieni sasa wanaoshabikia, kwa sababu jambo hili pia limekuwa na mashabiki wengi wengi, na wengi wao hawako ndani ya nchi yetu. Hili jambo hamjaona hata viongozi wakiwa wale pale, kiongozi wa chama cha siasa yule pale yuko na kamati kuu yake, wako halijawa hata hivyo. Wanaoshabikia wengi hawako hata hapa Tanzania, hawako wao, hazipo familia zao, hamna uhakika kama bado wana uraia wa Tanzania, na hata kama wanaongea Kiswahili hamna hata uhakika kama bado ni Watanzania. Wanawaambia chomeni nchi yenu, chomeni barabara, chomeni na hospitali.